Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Emily Achieng.
Emily Achieng.
Achieng. Mm.
Unaishi wapi?
Naishi Likoni.
Unaishi Likoni. Umeniambia kwamba una shida fulani ulipata. Ulipata shida gani?
Mimi after form 4, kabla nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilimdhaminia sana, lakini baadaye alinitelekeza after kupata mimba. Mambo hayakuenda venye tulipanga, so after kupata mimba tulienda tukaachana, kila mtu akaenda zake, manake niligundua kumbe si mtu straightforward.
Mm. Kwa hivyo utakusema mtu mpaka sasa mko pamoja?
Naam, kwa sasa tuko pamoja.
Mko pamoja, mnawasiliana ama?
Mm. Mawasiliano ni juu kwa juu, manake ni mtu jeuri, ukimwongelesha saa zingine hata anakujibu vibaya, sasa inabidi umenyamaza.
Na huyo mtoto mwenye mlipata na huyo jamaa anamshughulikia huyo mtoto
Amsaidii, amshughulikii.
kwa miaka 3 zote amsaidii?
Hakuna kitu anamsaidia, ni mimi ndio nang'ang'ana, naangalia mavazi, kila kitu cha mtoto.
Na unajua mahali huyo jamaa anaishi?
Naam, kumjua namjua, lakini manake sitaki mambo mengi naye, ni mjeuri saa mi nakufa, yani nafanya tu mambo yangu nione venye na survive na mtoto.
Na huyo jamaa anafanya kazi gani?
After kuachana naye alienda pakapata kazi ya ujeshi, so kwa sasa ni jeshi.
Na huyo shida yako hukupeleka kwa familia yake ama uende kwa polisi ndio huyo jamaa aweze kusaidia mtoto wako?
Sijaimpeleka pale popote, manake naona italeta shida, italeta vurugu.
Kwa hivyo waogopa wa vurugu.
Naam, naogopa vurugu sana.
Na sasa huoni mtoto wako anaendelea salama, anaendelea sawa? Kwa sababu kama unaogopa vurugu na hutaki usaidike, kumaanisha mtoto wako unaweza kujijumukia wewe mwenyewe.
Kwa sasa siwezi sema nina uwezo, manake hata kwa sasa sina kazi, lakini kile kidogo napata na share na mtoto.
Na hujawahi ambia huyu jamaa kwamba waweza mpeleka kwa polisi?
Nimewahi mtishia, lakini alikuwa mjeuri, anasema si unipeleke tu kama watu watakusaidia. Saa mi pia nika end up nime lose hope, sasa nikaacha acha tu ning'ang'ane.
Na kwa familia ya huyo mwanageshi ushaipeleka malalamishi?
Nilipeleka, lakini kwa vile sasa alioa, yule msichana alikuwa ananicheza naye ndiye alioa, sasa naona wote sasa ni kama unajua huwezi kubali mtoto wako ama mtu wa kwenu aingie kwa shida. Sasa inabidi unamdefend tu. Sasa wote wanamdefend, mi niko kivyangu tu, so kila mtu ako kivyake.
Kwa hivyo ulikuwa unahitaji usaidizi ama?
Naam, kwa sasa nahitaji usaidizi manake maisha imekuwa magumu, tunapitia mengi na hakuna usaidizi yoyote, manake mtoto ni wa watu wote, mimi na yeye tunafaa tushughulikie.
Unahitaji usaidizi kwa serikali, yani kivipi? Usaidike kivipi?
Mi nahitaji tu usaidizi kama kuna jinsi anaweza ongeleshwa asaidie mtoto, at least inaweza kuwa poa, manake nahitaji usaidizi.